TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Kumbuka mimi sifanyi gospel, mimi niko busy na muziki wangu Bongo Flava.
Wa Bongo.
Akasema inakupendeza wewe, ila hela mimi nakupatia, akanipa ile 60,000. Hiyo hapo. Kwa ile nyimbo ikabaki, kila mtu anayekuja studio anasema ai, nyimbo kali inakupendeza, nyimbo kubwa, nyimbo kubwa, nyimbo kubwa. Sasa ikabaki hivyo, akawa amekuja tena mtumishi mwingine kurekodi pale nyimbo studio. Akawa ameplay ile nyimbo. Nani ameimba hii nyimbo? Kuna mtu fulani alikuwa na tamasha. Akaniita, akaniambia samani, tunaweza tukaenda wote kwenye tamasha. Hii nyimbo mimi nimeipenda, uende ukaifanye.
Okay.
Kipindi hicho niko na madredi zangu. Akasema unaweza tukaenda uifanye? Nikamwambia sawa, haina shida. Wapi? Kanisani. Nikamwambia sawa. Tukawa tumeenda kanisani. Tulipofika kanisani siku hiyo, bado kuna hilo tamasha, wakapanda waimbaji wengine wakaimba. Sasa wakati nimepanda mimi kwenda kuimba, unajua kanisani kunakuwa kuna shangwe. Na siku zote msanii yoyote akiwa anashangiliwa anafanya nini? Kuna kitu ambacho unasikia ndani. Lakini wakati nimepanda mimi hakuna aliyoshangilia, watu wamekaa kimya, hakuna nini, yani wananisikiza wamekaa kimya. Sasa wakati na perform nazidi kuimba, kumbuka nipo kidunia na dread zangu. Sasa nikaanza kujihukumu, au kwa sababu ya manywele, au kwa sababu ya hivi, au kwa sababu ya hivi, umeona? Na nilipomaliza kuimba watu wakashangilia sana. Na akasema arudie. Nikarudia, nikarudia, nikarudia. Mtumishi ambao mchungaji wa pale akawa amenichukua akasema njoo ofisini. Nikawa nimeingia ofisini, akaniambia nasikia sauti ya Mungu inaniambia kwamba wewe ni mtumishi wake, uanze kumtumikia sasa. Na watakwambia watu, waliniambia watu watatu, watakwambia watu watatu uanze kumtumikia Mungu kuanzia sasa. Lakini nikawa, unajua ile nikawa nimepoa, huyu naye muongo huyo, unajua muongo, Mungu anasema vipi Mungu muongo. Lakini wakati ananiambia vile nakuta tena ananiambia na hata hivi umekuja mahali hapa sio kana kwamba ulipenda kuja. Na umetoka kwenu umefika mahali hapo, unachosema maana unasema nikimaliza kuimba ninaondoka. Nikakuta ni kweli. Na ninamwona mzee mmoja kama yuko analanda mbao, ni nani? Nikasema ni babangu. Sasa akaanza kuniambia vitu deep vya familia. Kweli nikaogopa, akaniambia Mungu ananiambia uanze kumtumikia, simaanishi uje usali hapa, ila anza kumtumikia. Kile kitu kilifanya nikose la, kwa sababu kuna vitu vingine aliongea deep vya maisha yangu ambavyo mtu mwingine havijui. Kikawa kimeniingia sana ndani. Nikawa nimetulia. Sasa nikasema nenda kamtumikie Mungu, ila kuna watu watatu watakuja kukwambia ukipuuzia na hawa basi utarudi mahali hapa wa machozi makali sana. Nenda kamtumikie Mungu. Ndio aliniaga hivyo. Kwa nikaondoka nikarudi kwenye ule ukumbi sasa kule kanisani. Nimefika kanisani nikawa nimetulia. Sasa mudi nikawa sina kwa sababu yale maneno ambayo nimeambiwa kule ofisini na mchungaji.
Na mchungaji. Okay.
Nikawa nimekuwa nimepoa sana pale. Unajua vipi vipi nachangamkia, lakini nimepoa na tafakari. Baadaye si nilipanga kweli kuondoka, ilibidi sasa nimalize mpaka nini muda unavyoisha. Muda umeisha, nikawa baadaye nimetoka. Yule aliyoniita pale akawa amenipa 10,000. Baada ya kunipa 10,000 nikaenda nikachukua boda. Chukua boda narudi nyumbani. Narudi nyumbani, tumefika sehemu boda yule akasimama. Akaniambia samahani ndugu yangu. Naona kuna kitu toka natoka pale, kuna kitu kinaniambia. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia unajua ulivyo una muonekano wako unaonekana kama mtumishi wa Mungu, unaonekana hivi. Sasa niko na dread kumbuka, unaonekana kama mtumishi wa Mungu hivi. Kwa nini usimtumikie Mungu kwa viwango? Umeona? Nikimwangalia anayeniambia hili neno naona haendani. Unajua kuna saa nyingine mtu anakuambia neno unaona huyo kwa sababu yeye ni mtumishi ndio maana ananiambia. Lakini yule ukimwangalia yani ni mtu wa kudharau, kama unaweza kumdharau ukafanya nini, akasema huyu. Nikakaa nikasema sawa, tamtumikia Mungu. Ndugu yangu, nampa hela, akaniambia hapana, usinipe hela, wewe nenda.
Nenda, okay.
Nikajua labda ni njama, si nimemtoa kule kule kanisani.
Ah, okay.
Nikasema hii ni njama, wanatengeneza njama wanipate, wanipate, hii ni njama yao tu.
Chama wanatengeneza ili uendelee kuamini. Okay.
Nikarudi nyumbani sasa kwenye chumba, kuna pale ambapo pana studio yangu, kuna chumba fulani ambapo kulikuwa na mpangaji mmoja anaitwa Diki. Nikawa nimefika kwa Diki, nikamwambia Diki, unajua leo nimeenda kuna kanisa moja huko ambako nimeenda kuperform, mchungaji kasema nimtumikie Mungu hivi na hivi na hivi. Yule mchungaji naye mpigaji yule. Diki naye akanisupport, kweli mpigaji. Sijui umenielewa. Sasa kuna ile flash ambayo nilikuwa nimeenda nayo kule, nilikuwa nimeazima kwa rafiki yangu mmoja nakumbuka anaitwa Elasto. Ndio nikawa nimemwazima. Kwa hiyo Elasto akawa amekuja kuchukua ile flash, akasema naomba nipatie flash. Sawa. Kumbuka flash sasa nyimbo zake nilikuwa nimefuta, imebakia na nyimbo ile moja ambayo ndo ya kwangu Nimeenda kuperform, nikaa nimempatia Elasto ndo kama ondoka nayo.
Moja. Ya kwako ambayo ulienda kuperform nayo.
Nikaa nimerudi tena wapi? Studio nimekaa. Nimekaa studio pale tunaendelea, akawa amekuja mtu mmoja ameingia akaongea tena. Alivyoniona kama ameshtuka. Akasema, mwanangu unajua umekaa kama mtumishi wa Mungu unatisha, unajua. Nikashtuka mwenyewe sasa ile kitu. Sasa nikaona huyu naye ameambiwa. Huyu sasa connection na kule mchungaji huyu hana. Huyu imekuwa ile ndio ikaniogopesha. Sasa kumbuka mimi nimemhadisia Diki ya kwamba mchungaji kaniambia 1 2 3.
Okay.
Na mle studio tuko mimi na nani? Na Diki, alafu na jamaa moja producer anaitwa Baiton. Kumbuka huyo producer wangu amekaa pale. Ananiambia unatisha sana, umekaa kama mchungaji hivi, nimeingia nimeogopa sana.
Okay.
Ile ikafanya nikose kauli. Diki na mwenyewe niliyomhadisia sasa akakosa kauli, naye akakaa kimya, akadakia Baitoni. Umeona? Akaniambia niko naitwa Nyota. Nyota acha masiala, mtumikie Mungu. Kuanzia leo sitapiga nyimbo yako ya Bongo Flava, nitapiga nyimbo za gospel tu. Hiyo ndio nitakurekodia. Baitoni sasa ndo anayenisupportigi mimi kufanya Bongo Flava, anasema sitakurekodia, afu akageuza, afu anaongea kwa ukali.
Okay. Anageuza.
Umeona? Kile kitu kikaniogopesha. Sasa nikipiga idadi, yule mchungaji ameniambia watakwambia watu wangapi? Watatu. Naona sasa alianza bodaboda, akaja yule aliyoingia studio, akamalizia na Baitoni, naona wamekamilika watatu.
Watatu. Okay.
Nikaingiwa na hofu. Diki baadaye akaniambia, Nyota, yasije akakutokea makubwa, hebu fanya kama mchungaji alivyokuambia. Lakini moyo wangu mimi bado mgumu. Unaelewa, bado mgumu. Hii inakuwaje hii? Nikaa nimetulia, bado siwezi mimi nianze kufanya hivi na hivi. Unajua kibinadamu, lakini naogopa vile, kwa sababu aliniambia utarudi unateseka kwa machozi mahali hapo yule mchungaji. Nikaa naogopa sana. Basi ikafikia nimekaa nawaza nawaza, nikaa nimerudi nimelala pale pale ni studio, huku chumba changu studio, chumba cha Diki. Nikarudi nimelala siku ile kwa nani, Diki akaja usiku akanigongea, vipi? Nikamwambia fresh, na tulale wote. Nikamwambia poa, tukawa tumelala wote. Tumelala, akamwambia hivi unafikiriaje? Nikamwambia mwanangu mimi kumtumikia Mungu naanzaje anzaje na nani ataniamini? Umeona? Na mimi kwanza nianze kutoa dread. Unajua ukiwa kijana kuna vitu unavyojihesabia, yani nitoe dread nifanye hivi na hivi. Diki akamwambia unaweza ukamtumikia Mungu hata na dread zako tu hivyo hivyo. Mbona hamna shida? Akana nitani unakuwa kama Samsoni nini? Unamtumikia Mungu. Nikamwambia Diki acha masiala. Alafu mimi siamini kama Mungu anasema. Alafu siaminiki kabisa kama Mungu yupo. Diki, unakosea sana. Sasa cha ajabu wakati tumelala na Diki saa 12 mlango wangu unagongwa. Kumbuka ile flash nikumbuke nimempa nani? Elasto. Sasa mlango wangu huko unagongwa, mlango ukagongwa. Ulipogongwa mlango, Diki anaenda kufungua, Elasto sasa amekuja
Flash.
flash tulishampa, alikuja kuichukua.
Okay.
Kwa amekuja Elasto sasa. Kaja na ujumbe naye. Akagonga mlango, tukamfungua na Elasto. Vipi Nyota yuko wapi? Kama Nyota yuko amelala. Nyota amka. Nikaamka. Hao wote ni watu wangu naota nao sana, nasema wasikia, mimi usiku sijalala, mke wangu ananiambia nije nikwambie mtumikie Mungu. Sijui unanielewa? Kwa nini? Anasema mtumikie Mungu kwa nini? Tumefika nyumbani, niliweka flash yangu kwenye sabufa, nyimbo yako ikawa inalia. Na mke wangu anasikizaga sana nyimbo zako, ila ananiambia amekosa usingizi, anije nikwambie mtumikie Mungu. Ile ndio iliniogopesha kuliko vitu vyote sasa. Umeona? Sema mke wa Elasto, na Elasto saa 12 yani amefukuzwa na mke wake kuja kuniambia ujumbe mtumikie Mungu. Pale ndipo nilipoogopa. Diki mwenyewe akawa mdogo. Akasema bro, hii serious issue. Mwenye pale nikawa sasa serious. Sasa ninaanzaje kumtumikia Mungu? Unajua bora yule mtu ambaye unakuta umelelewa kanisani uko hivi na hivi. Sasa una uwezo, unajua nitaanzaje. Unajua ile sasa naanzaje kumtumikia Mungu? Swali linakuja hapo. Na mimi ukiniambia mambo ya dunia ndo niko vizuri. Huku ninaanzaje? Umeona? Elasto alipomaliza kusema ile kauli hakutaka kuongea kitu chochote. Alafu alikuja kwa sura ya ukali, alafu kaondoka. Ikaniogopesha, ikafanya nikose la. Nikamwambia Diki, wacha nitajaribu kumtumikia Mungu. Nitajaribu, sio nitafanya, nitajaribu kumtumikia Mungu. Sasa naanzaje? Unajua ile ninaanzaje? Unajua wengi tunajua nitaanzaje, ila Mungu ndio anajua wewe utaanzaje. Unajua tunajua sasa nitafanyaje? Sasa itakuwaje? Lakini Mungu anajua itakuwaje. Sasa mimi kwa sababu sijui nitaanzaje, nimekaa na swali ninaanzaje? Sasa kitu natamani kuanza, ila sio kuanza tu, yani kumtumikia Mungu kama ninafurahia, ninaogopa kurudi na machozi wapi kule kwa mtumishi. Sasa kwa kumekucha, kulivyokucha nikasema oya, ngoja niende kwanza saluni nikashevu nywele kidogo, umeona?
Nikawa nimetoka nimeenda saluni. Nilipofika saluni nikakutana na yule sasa, yule anayeninywaga nilikuwa anaitwa Petro. Yuko Isengo pale Mbeya Petro. Akawa ananinyoa, ananichonga, ananichonga, ananichonga. Akaniambia, sikia mdogo wangu. Unajua kila ninavyokuchonga nikikuangalia kwenye kioo, nikikuangalia naye kuna kitu natamani nikwambie, sijui utakubali, ila na imani utakubali. Mimi nataka nikunyoe nywele. Umeona? Kaambia wewe bro, uninyoe nywele? Eh, nataka nikunyoe nywele. Nikamwambia sawa. Sijaelewa. Akawa ananinyoa nywele. Alipomaliza kuninyoa nywele akasema yes, huu ndio muonekano wa mtumishi wa Mungu. Umeelewa? Sasa Petro huyo watano akaja akakamilisha tano sasa. Kumbuka mimi niliambiwa watatu, Mungu akanizidishia watano. Nikasema sawa. Umeona? Sasa nikarudi natamani sasa kuimba Bongo Flava, ila sasa nasema nitaumwa, nitananili.
Okay.
Nitaumwa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Nikawa sasa mdogo, sasa naanzaje kumtumikia Mungu?
Tuanzie hapa sasa, namna ambavyo ulianza.
Namna ambayo nilianza kumtumikia Mungu sasa. Baada ya hapo nikawa nimeenda kanisani. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mode kwa Apostle Mbunda Mbeya, ndo nikawa nimeenda mahali hapo. Nilipofika naye akanitabiria ni mtumishi wa Mungu, tutaanza kufanya kazi mahali hapa. Ndo nikaanzia kwa Apostle Mbunda pale, lakini nikawa nimeenda pale kama mwimbaji. Sikuanza na nanilii huduma ya kuhubiri, nilikuwa mwimbaji. Nikaanza kuimba, naimba, naimba, nikaanza narudi nyumbani, nikifika sasa studio si nipo, naandika nyimbo na rekodi sasa nyimbo gospel, ninaenda naimba. Kwa nikaanzia Mungu kwa njia ya kuimba. Yaani nimeimba, nimeimba, nimeimba. Baadaye nimefika tena mbele nikaa nimeandaa album. Nakumbuka ikishuka YouTube yangu tekete kwa inaitwa Tatu Pambe. Niliita Tatu Pambe, ilikuwa ina nyimbo 10. Mimi nimeandaa album sasa, nasema hii album nataka ni promote. Niwekeze hela, niwekeze nguvu, ni promote album. Wakati nimetumia hivyo hivyo kupromote, yani ndio nawekeza hela na hivi na hivi, najituma huko na huko niweke hela ni promote. Nikawa tena nimeenda sehemu, unajua kazi ya huduma ya uimbaji kuzunguka huku na huku. Nikawa nimeenda tena kwenye tamasha jingine nikakutana na apostle mwingine, akawa naye ameniambia wewe sio mwimbaji, wewe ni mhubiri.
Okay.
Sio, unanielewa? Sasa ashumu tena maumivu ambayo unayapata, umeandika nyimbo 10, unawekeza hela ili uipromote na umeshafanya cover, umefanya kila kitu, alafu anakuja mtu tena anakuambia wewe sio mwimbaji, wewe ni mhubiri.
Kisha
Acha kuimba, anafanya kazi ya kuhubiri. Wewe unajisikiaje? Hapo nikaona sasa Mungu ndo hasemi.
ukaona kila mtu anakuja na lako sawa.
Kila mtu anakuja na la kwake.
Itakuwa ni mitazamo ya kila mtu
Kile mitazamo ya kwake. Yaani tena Mungu, mimi nimeingia kwa kumtumikia Mungu, kananiambia ni mhubiri. Sasa hii hapana, huyu sio Mungu. Umeona? Kweli nikakaa, nimeenda naenda naimba naimba naimba, nikakuta mwisho wa siku mimi mwenyewe kiu ikakata ya kuimba.
ya kuimba.
Nikaondoka, nikawa nimekuja sasa Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam, huku sasa ndo hatua yangu ya kuhubiri ilipoanzia. Nikafika tena hapa Ubungo Riverside, nikakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa John Maponda. Akawa ameniambia wewe ni mhubiri mkubwa sana. Mkubwa sana, kuna kitu cha kiungo kikubwa sana, ila kuna vitu nahitaji uvipate. Kuanzia leo nikaanza kuzunguka na wewe. Umeona? Na huyo si ndivyo kutana naye sana, nihadisie njia ya Mungu kwanza. Hata mpendwa mtazamaji wa Swahili Gospel ambao unanitazama mahali hapa, ujue jinsi gani Mungu anaweza akasema na wewe, japo wengi watu tunapuuza.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.